Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Mwijaku hapa.
Yep.
Ameweza kuandika katika Twitter na akaleta pia akaleta huu ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram. Na hii hapa hivi yote ni kutokana na harakati ambazo toka jana bwana ameonekana kuzianzisha za kujigamba na kujisifia sana kwamba kuna watu waliokuwa wanamuona ni mpumbavu mjinga, lakini leo wanatamani kuwa kama yeye.
Sawa.
Wanaona faida ya kuwa na kitu ambacho Mwijaku alikuwa anakifanya.
Sawa.
So ameweza kuandika katika Twitter kwamba asikwambie mtu, asikwambie mtu, pongezi za mama zimenisaulisha maumivu ya wakati
Ya wakata.
ya wakatamiwa wote wawili aisee.
Manake si shabiki wa Simba alifungwa na Kagera Sugar wakatamiwa, lakini pia akafungwa na watu wa Morogoro Mtibwa Sugar. Kwa hiyo wasema kwamba wale wote pongezi zile zimesababisha ni maumivu.
Nisahau maumivu yote ya wakatamiwa wote wawili aisee.
Sawa.
Asikwambie mtu, kupongezwa na mama ni raha sana. Wacha niamke sasa nikamuenzi mama kufanya kazi kwa vitendo. Mimi hapa Mwijaku, kipenzi cha mama.
Hashtag hiyo.
Ndio kitu sasa ambacho tulikuwa tunajaribu kukiongea kwamba Mwijaku kutajwa,
Kama nchi nzima kwa vijana ambao hawako serikalini, yeye ndio yuko top.
yani yeye
Ndio maana wanasema kama anajiona kama vile mkuu wa majeshi sasa hivi. Yaani anajulikana. Yaani anajiona kama vile mimi, yani mimi ndio kila kitu sasa hivi. Kumbe anafahamika wengi, kina Alikiba, kina Harmonize, wakina nani, wakina wengi sana, yani ni wengi, yani mastaa karibia wote.
Marehemu JPM aishawahi kusema namsikilizaga mimi mpaka kuna kijana anaimbaga wimbo huu. Watu walikuwa wamjui.
Msanii mdogo sana wa kawaida asema, "Hey, kumbe anamfuatilia."
Mwenyewe alikuwa hajui kwamba mimi rais ananijua.
Kwa hiyo kuna shangaa, sema da, kumbe nashukuru sana hadi mheshimiwa ananifuatilia mimi nini. Lakini waga ni kitu kikubwa sana.
Kwa Mwijaku, manake wewe ulikuwa unatambulika, sema ulikuwa hujatajwa.
Kwa sababu kwa mfano kama mimi najulikana kwa kuna hata si hapo tunajulikana.
Na wewe ulikuwa hujui kwamba mimi kweli. Lakini kama ukichukulia nafasi unaanza kujiuliza kweli, eh? Kama tulivyosema Wema Sepetu kweli rais hamjui.
Anajulikana sana. Hao watu ambao wanafahamika sana.
Akifanya kitu na yeye pia atasema Wema Sepetu
Ila ni sifa sana. Unacheki hata tukiachana Mwijaku tukienda kwa Mange Kimambi kipindi kile diaspora Marekani aliposema kwamba nawe upo.
alitajwa.
Mange Kimambi alifurahi mno ukaribia wiki nzima, nimetajwa na mama, nimetambulika. Si, Kwa maana yake ni sifa fulani hivi, yani kumbe na mimi, yani kama vile ana details zangu na mimi huyu, yani ana taarifa zangu. Yani huyu hapa ananijua na mimi, yani anafuatilia mambo yangu huenda au ananijua mimi kiundani zaidi. Kwa ndio maana mtu akitajwa unasikia kwamba kumbe na mimi najulikana.
Sasa mbona anaogopaga kuja?
Nani? Mange Kimambi, kuna sababu zake za msingi pia huwezi jua. Lakini anasema mwaka huu si 2022 anaweza kaja, sema si yuko busy na app nini. Anaweza kaja wenda, swala la muda. Kwa mambo ni mengi sana. Na wasijisifu sasa kwamba wewe mimi najulikana, kumbe hata sisi tunajulikana. Tunajulikana, tunajua kwa sababu rais kumuuliza Watanzania tupo wangapi, anasema milioni 60. Kwa maana yake na mimi ananifahamu. Kwa milioni 60 kwa sababu angetaja mko kama 27 hivi za 40 au 200 hivi. Maana yake ni wale ambao anawajua tu. Kwa sababu anasema milioni 60 na mimi ananifahamu nipo. Kwa hiyo kwenye idadi na mimi nimo. Mwijaku kusema tu labda jina amelisahau, jina tu kuna kijana ila simjui jina lake, ila akinikumbuka atanitaja siku moja. Swala la muda.
Mwijaku akaja akasema kwamba tufanye kazi kumwenzi Mama Samia Hassan Suluhu kwa vitendo.
Sawa.
Huyu hapa akaja akasema Mwijaku, Allah akupe maisha marefu wewe pamoja na familia yako. Huyu anajiita Amina Hodhamsa.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hii nchi bwana, acha nikae tu kimya. Yaani hata mtu aina yako Aisee, huyo mwingine anasema kwamba nyota yako imewaka, kuna siku najua utapata uteuzi, hilo tunaliona kwako.
Mwijaku.
Mwijaku.
Hivyo huenda, lakini wakikaa sasa kafikiria nini tukimpa huyo anaweza Ila punguza sasa baadhi ya vitu yani. Unajua ni tunaangalia pia ni sababu jamaa huwa na mambo mengi huku huku yuko hivi, lakini pia inawezekana kwa sababu kwa mfano yule hivi yule mchekeshaji yule sina nani yule mkuu wa wilaya si wa wapi alipelekwa si yule Stalime yule mchekaji yule sio ni mchekeshaji fulani hivi nini, lakini alipewa nafasi.
Tarime kule Mara kule.
Inawezekana kwa sababu sasa hivi ukiangalia serikali ya sasa hivi vijana ni wengi sana. Yaani vijana wanazidi kushika nafasi, wanashika nafasi, wanashika nafasi. Kwa zamani kwa sababu vijana tupe nafasi, siku hizi vijana wapo wengi sana kwa sababu ndo damu inachemka, mna mawazo mazuri. Ndio maana serikali inakuwa inawaamini kwamba sisi tukitumia vijana wako active sana, wanaweza kaja na ubunifu mpya, wakaja na mawazo mazuri, tukatengeneza nchi yetu, kwa sababu unakuta watu wakubwa sawa wanasema kwamba mkubwa busara ndo ilipo. Hata kijana ukifeli lazima ukimbilie kwa mzee, aseme mzee tumefeli hapa na hapa. Lakini vijana pia wanakuja na idea mpya kwa ajili ya kuendesha nchi kisasa zaidi. Kwa vijana wanabidi kutumiwa sana kwenye nchi hii kwa sasa.
Gasa kwamba Mwijaku wewe bwana, bichwa limekuvimba kusifiwa kwa kupongezwa tu. Je, ukipewa nafasi ya kwenda kula naye hata ranchi itakuwaje?
Okay. Pamoto hapo na kidogo inakuwa ni kubwa zaidi. Heshima kubwa sana. Nakupa mwaliko kuja kula na mimi.
Anasema kwamba bicha limekuwa kubwa limekuvimba kisa salamu tu. Je, ungekaribishwa hata kwenda kula naye lunch ingekuaje? Acha uchawa au limekuwa tangazo sasa. Sifa hizo mtoto wa kiume unazitoa wapi?
Sawa. Lakini mwache mtu afurahie. Yaani unajua kuna wengine pia hata mwalimu tu kukufahamu tu mwalimu. Ah, wewe fulani wewe. Basi mwalimu ananijua na mimi. Unafurahia yani mwalimu ananijua yani. Mwalimu ananijua yani. Yani sisi ndo shule yani ukisikia shule. Kuna kina fulani mwalimu anakutaja, kuna fulani mbaya zaidi ukajulikana hata na mkuu wa shule. Kuna kijana fulani nani wewe njoo fulani Shabani nani? Kwa mwalimu mkuu wa shule ananifahamu. Jamaa anajulikana kwa mkuu wa shule. Watu wanaanza kuhisi huyu kama mkuu wa shule anamfahamu, itakuwa babake ana hela anakuja kumpa mkuu wa shule, ndio maana alimwambia anamjua juu. Au yule mtoto ni kipanga darasani anapiga sana madude nini fresh yanatembea. Kama darasani anayumba afu anajulikana kwa mwalimu, basi itakuwa ni ndugu yake. Unajua zile. Kwa hiyo ni heshima fulani basi mkuu wa shule unafurahia. Je, mkuu wa mkoa, waziri mkuu, rais wa jamhuri, inakuwa ni hatari sana.
Anasema kimzamzaa tu unatoboa brother. Mimi pamoja na mifujo yako yote nakupendaga tu. Nikasema kwamba jina lako kutamkwa na president sio kitu kidogo, Mwijaku ujue. Mwijaku akaja akamjibu kwa kusema kwamba nafahamu hilo, ndo maana namuenzi kwa kufanya kazi.
Sawa?
Nikasema kwamba ulichokifanya wewe ni kujitoa muhanga kuchukua fomu ya uspika. Ulikuwa ni uamuzi sahihi kabisa. Hakika kichwani kwa mama kwamba hakika kichwani kwa mama, well done brother. Hiyo ni marketing strategies. Mwijaku akaja akasema kwamba kuna waliokuwa wananitusi but nashukuru sana.
Yaani unajua kama kashatoboa fulani hivi yani. Kuna watu walikuwa wananitusi sana mimi. Ya, nashukuru sana. Haya bana Mwijaku, endelea kuenjoy.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.